Wala tahsabannahum bimafazatihim min al'adab, kwamba usidhanie kabisa kabisa, wala usifikirie ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu nini? Wala tahsabanna, usifikirie kabisa kabisa kwa wale ambao yafrahuna bima atau, wanafurahia tu kwa vitu walivyopewa kama nafasi, vyeo, elimu, labda mali na mambo mengineyo. Wayuhibbuna an yuhmadu, alafu wakawa wanapenda kusifiwa sifiwa tu, bima lam yafalu, kwa mambo wasiyoyafanya. Nisimame hapa. Dunia yetu ya sasa watu wanapenda show. Unajua show? Hawataki kufanya kazi kama hii inafanyika katika misikiti. Mfano kama msikiti kama huu ni katika misikiti ambayo si kwamba na bwana kwa sababu ndio wa majengo, tunaelezea ule ukweli kwamba ni katika misikiti michache kupigiwa mfano. Sasa kuna watu wanapenda kusifiwa, kwa hiyo nasema kuna watu wanapenda kusifiwa lakini kwa mambo wasiyoyatenda. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kuna watu wanapenda kusifiwa, wasifiwe, wapewe vyeo vya juu, wewe ndio fulani, lakini unafanya nini? Ni kusifiwa tu. Kinyume chake, Qur'ani ilikuwa inatuambia tumsifu yule mwenye kufanya, na hana ruhusa ya kusifiwa asiyotenda. Huu Uislamu unataka matendo. Ndio tumetoa aya katika sura Safi kwamba ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema hamtendi? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ni chukizo kubwa mtu kusimama na kuanza kujisifia labda mali, elimu, lakini ukiulizwa kazi, wakikutizama kazi ipi unaifanya, kuna huu Uislamu hata katika zama tulizonazo unahitaji matendo kuliko kusema. Tupunguze mdomo, tunasema sana, lakini tunafanya nini? Tumefeli. Lakini ikiwa kama hali kama hii, hapa kuna darasa ngapi leo? Yaani kuna darasa mpaka kumfundisha mtu alifu. Unafikiri kila shekhe anaweza kujitoa kwa nafasi zao mabwana hapa. Ungeshughulika na mambo mengine. Lakini tunayo fursa hatuitumii. Tutakuja kuihitajia, lakini tuko katika hali mbaya sana. Kwa hiyo kuna watu ni viongozi, mashehe wenyewe wanataka tu vile unabusu mkono, mashallah. Hivyo tu. Sisi ndio shekhe, ndio wali. Lakini wewe wali sawa. Unafanya nini kwa nini? Nataka kazi. Mungu anasema qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tendeni, Mungu aone kazi mnazofanya, mtume aone kazi mnazofanya, na waumini washuhudie huyu hapa anafanya kazi. Usifiwe. Nasema hivi kwa sababu kuna mtindo umeibuka katika dunia yetu. Yaani mtu akisimama ni kusifu tu. Sasa hapo sasa Yesu anaangalia maneno ya msifu. Anatenda nini? Hatujakataa kusifiana, lakini lazima tu anafanya na kazi huyo msifu. Kwa hiyo mimi nawaombea dua za siri na za dhahiri mashehe zangu. Wanafanya kazi kubwa, lakini wako Shinyanga bado. Atahsabuhum ayqadha wa hum ruqud. Yaani ukiona mnaona majanga kumbe bado mmesinzia, hamjui neema tulionayo hapa. Qur'ani inasema kuna watu watakuona kwamba wako macho kumbe wamelala. Atahsabuhum ayqadha wa hum ruqud. Hii sura ile sura kitabu Sheikh alikuwa anasema. Kwa kuna watu tunaona kama wako macho, kumbe wako usingizi toto, ukimwona mjanja lakini hajui hata chochote. Sasa kuna vitu vya msingi tunawekewa katika msikiti wetu huu. Wallahi Mungu awape umri wa mabwana. Wakifa wanakuja kujua kazi wanaoifanya. Sio ile kazi. Kuna watu nilikuwa naongea nao, wanasema wallahi sisi tunatamani tungekuwa ndo tunaishi Shinyanga. Kwa sababu hakuna kitu kikubwa. Hapa kuna mambo mawili yanafanyika. Hapa kuna harakati, lakini kuna jambo kubwa zaidi ambalo kuna kielimu. Kuna watu wamejikita sehemu moja, harakati, lakini kwenye elimu zero. Hapa tunayo yote mawili. Waombee dua mabwana.
Lakini nahimiza kwamba tuunge mkono kwa faida yetu sisi. Kuna mtu Sheikh Bali aliyekuja kuniambia, Sheikh, hivi nataka nimrejee mke wangu, sherehe inasemaje, shilingi ngapi kurejea mke wangu? Wewe kama ni hali ya hatari. Mtu anauliza shilingi ngapi? Nyewe mtaona kwamba hapa sheikh nilikuwa namkariri sheikh, anasema jamani, nimesikia ukitaka kumwambia mke wako utasema nimekurejea. Kuna watu wanajua kama ukweli na anataka kujua sheikh ni shilingi ngapi. Na wako humu mshiani. Jamani, tunatoboa jahazi. Ndio hayo tunaanza kutafuta mkono wa sheikh wenye baraka, ndio inadumu. Kumbe umeshatoboa jahazi mwenyewe. Kiingia kidogo ndio imekwenda. Hujui. Mtume Muhammad ya mwisho, Mtume Muhammad, tazama swala la ndoa, alafu uondoke na tafakari. Idha jaa ahadukum imra'atahu, mmoja wenu mambo ya ndoa anapomwendea mkewe, fala yatanaha hatta taqdiya hajataha, usifike wala dhani mpaka mke wako amalize alhamdu. Mwanaume unaambiwa, umeelewa? Yaani wewe usifike wala dhani mke wako anaanza alhamdu, yaani inakuwa mkeo ndio aitisha alhamdu, wewe ndio uitikie wala dhani. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuelewa kesho.